Tanzania na mikoa mingi sana, lakini ukizungumzia jiji la Arusha au mkoa wa Arusha ni moja kati ya mkoa ambao una watu ambao wana vipaji vikubwa sana. Umeona bana, leo kwenye siri za kambi ya IAA TV, Wiz MC4A, that's my name, lakini nyuma ya kamera yuko One Aicha. Tuko na sio mbaya kama tukitembelea maeneo ya Via Via ambayo yanapatikana hapa katikati ya jiji la Arusha. Tunaenda kupiga story na vijana ambao wako ndani ya eneo la Via Via. Kikubwa ni kwamba tunataka watusanue kuhusiana na zile harakati ambazo wanazifanya. Hawa watu ambao niko nao leo wanaliunda kundi la FTS, yani From the Streets, ndio? Na hawa washikaji wataenda kutusanua, watatuambia vitu vingi sana kuhusiana na zile harakati ambazo wanakuwa wanazifanya. Niko na my brother Papo pamoja na mrembo Reni.
Yeah.
Oh, mambo vipi?
Poa poa mama.
Kama kaa.
Oji sana.
Bana, karibuni sana. Hii ni IAA TV, siri za kambi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunamsanua mshikaji wetu ambaye anatucheki this time around, kuhakikisha kwamba tunapiga zetu story nyingi sana kuhusiana na kile kitu ambacho mnakifanya. Ningeanza na my brother Papo, ujitambulishe tu kwa dakika kadhaa hivi, afu tuambie harakati zote ambazo unazifanya, afu tunaweza kuendelea.
Kwa majina kama naitwa Christopher Peter, lakini kwa jina la kazi naitwa Chris Papo. Mimi ni kiongozi wa FTS Crew. FTS ina branch, FTS ipo Zanzibar, FTS ipo Arusha. Mimi ni kiongozi wa FTS ya Arusha, lakini kuna kiongozi mwenzangu wa FTS ambaye anasimamia Zanzibar. Asilimia kubwa watu ambao kwa FTS ni watu kutoka mtaani, lakini tunalenga kwenye vipaji, sababu kuna vipaji viko mtaani vingi sana viko mtaani havina exposure, ama nitapeleka wapi kipaji changu, nitapata wapi platform ya kuonyesha kama mimi nina kipaji. Kwa hiyo FTS ikawa ni platform ya kuonyesha kipaji.
Bana Papo, tunaenda ndani, si ndio? Tutapiga sana story nyingi kuhusiana na FTS, lakini pia tungependa kumjua mrembo Reni, atuambie anaitwa nani, anapiga harakati gani ndani ya FTS, alafu tuweze kuendelea na zile harakati nyingi sana ambazo tunaenda kubonga leo ndani ya siri za kambi.
Kwa majina naitwa Rani Alfan. Sina nickname, natumia hiyo hiyo Rani. Ni model wa group as main model. Tupo wasichana wengi, tunaendeleza vipaji, urembo, wanaopenda urembo, anajua kuvaa, tuna maintain hivyo. Sisi ni kama picha ya group.
Na of course Papo bana, unajua watoto wa kike bana ni pambo, si ndio?
For sure.
Tunaambiwa mwanamke ni pambo. Kwa hiyo pia ndani ya FTS Reni ni mojawapo ya wale warembo ambao wanawakilisha yale mapambo ambayo mko nayo, au sio?
Yeah. Kabisa, yani wanaipamba FTS yani.
Mnakichafua kinoma noma.
Ndio.
Hatujaona wengine na tumemuona Reni peke yake, lakini sio mbaya.
Ndio.
Tunaenda kuwafahamu fresh. Papo, mimi ningependa kufahamu kwanza, utupe historia kidogo ya kuhusiana na Via Via. Via Via ni nini hasa, lakini pia hii platform imekaa vipi mpaka FTS mpo ndani hapa kuhakikisha kwamba mnaendelea kukichafua na kila kitu kinaweza kwenda fresh.
Yeah. So kwanza Via Via ina miaka karibuni 30 au 40 tangia imeanzishwa. Kwanza maana halisi ya Via Via ni kwamba ni sehemu ambayo ni sehemu ya kukutana watu wa sanaa za kiasili. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza. Na maana ulikuwa na ngoma za asili zinapigwa hapa, kama hivyo unavyoona kuna wachoraji huko, lakini sehemu ilikuwa ni sehemu ya culture, tukizingatia tuko sisi karibu na makumbusho, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya asili. Mimi nimekuja Via Via, nimekuja Arusha mara ya kwanza 2011, nimekuta Via Via na ni sehemu ambayo ilinitoa Dar kuja Via Via kuperform. Ama tulipigiwa simu Via Via wanahitaji madansa kwa sababu ni sehemu ambayo madansa wanakutanika muda wote. Ukija katika historia ya Arusha, dansi Arusha imejengwa wapi? Imejengwa Via Via. Hii ilikuwa ni sehemu ya kukutana madansa wote Arusha. Ilikuwa sehemu ya mashindano, sehemu ya kutaka kujifunza kitu chochote unajifunzia hapa. Nimekuja 2011, ilikuwa kwenye mashindano, kuja kama wiki moja ya mashindano, nilifikia hapa Via Via, nikafanya mashindano hapa, tulikuwa washindi watatu. Baada ya kurudi Dar, akili yangu kwenye mind ikanitia ndio lazima nije Arusha sababu Arusha ni sehemu ambayo sanaa ina value unajua. Nikarudi na 2017 ndo nirudi hapa 2017. Since day hiyo nipo Via Via, na Via Via ni sehemu ambayo ukiwa na kipaji ukifika Via Via umefika. Mbali na swala la burudani, lakini hapa ni sehemu ya biashara, kama kuna restaurant hapo, japo unapata mazaga yote, chakula, si vinywaji, lakini kuna music ambayo kila Ijumaa ni sehemu ambayo sisi tunawasha vipaji vyetu.
Bana, huyo ni Papo anatuelezea kuhusiana na Via Via, lakini pia tumeambiwa kuna kundi la FTS, si ndio? From the Street, ambao tumeambiwa kuna vitu vingi sana. Bana Papo, tupitishe kidogo kwenye issue ya FTS, utuambie ni kundi ambalo linahusisha vitu gani, lakini pia harakati zote ambazo mnakuwa mnazipush ndani ya Via Via.
Ya, kama nilivyoongea mara kwanza, FTS ni kama academy ambayo inahusu swala la sanaa. Naposema FTS kuna ilianza na dancing, lakini tukaja tukachukua models za unamuona Reni, kuna boxing wapo, kuna ma DJs, kuna sound engineers, kuna live band engineering tunao ndani ya FTS. Kwa hiyo ni kikundi au platform ambayo inachukua kila aina ya sanaa. Kila aina, ina maana wewe ukijua na mimi naweza kufanya kitu fulani, ukija FTS umepokelewa.
Tunajua kuna makundi mengi sana ambayo mnafanya sanaa hapa ndani ya Via Via, si ndio?
Yeah.
Ndani ya FTS kama ulivyotuambia harakati ni nyingi sana. Lakini pia tunajua kuna watu ambao wanachora humu ndani, si ndio? Kuna watu ambao kama mlivyotuelezea issue ya modeling, issue ya dancing, issue ya boxing.
Yeah.
Mnashirikiana vipi? Au nini mna link vipi ya makundi kuhakikisha kwamba mnaendelea kupush kazi kwa pamoja alafu kila mtu anaendelea kufanikiwa kutokana na kile kitu ambacho mnakifanya?
Mimi kama kiongozi tuna ratiba kwanza. Ratiba kwanza Jumatatu mpaka Ijumaa kuna ratiba ya dance. Lakini ndio maana unaona Reni lazima afike mazoezini kwa maana yeye yuko upande wa modo, unajua. Anapokuwa anapata kitu chochote kuhusu modo lazima aje kwa mwenyewe kiongozi, bwana kiongozi nina 1 2 3 kuhusu modo. Kwa hiyo akishaniambia kuna kitu chochote, huwa anatengeneza muda ambao wa mazoezi, lakini wao kila siku unajua modo hahitaji mazoezi. Anahitaji ni kwamba anaandaa nguo nzuri, labda kati unaweza akafuata nyumbani au akija hapa kuna muda ambao tunamwachia anasikiza nyimbo, anajaribu zile catwalk na vitu kama hivyo. Boxing tunasema ambao wanafanyia mazoezi nje ya Via Via. Music engineer na DJs wao wanasema ambao wanafanyia mazoezi tofauti na Via Via. Lakini pia tuna live band ambayo inafanya kila weekend inafanya kazi, wanafanya kazi Pillars kwa karaoke, wanafanya kazi na sehemu mbalimbali mbalimbali. Kwa hiyo kila category ina sehemu yake ambayo inafanyia mazoezi. Lakini mimi kama kiongozi wa FTS Arusha huwa napitia hizo kila sehemu kujua maisha yanaendeleaje kabisa.
Kwa hiyo una organize wote, kila kitu kinaweza kwenda fresh. Sio mbaya, tena kutuambia baadaye baadaye. Reni alijua lini kwamba ana kipaji cha kufanya modeling? Yani it's like, bana mimi Reni natamani sana kuwa model, natamani kufanya modeling. Lini na ilikuwaje?
Nilikuwa napenda sana kwenda kwenye fashion show videos and stuff, hivyo show hizi nini. So ni ile like unavutiwa na kitu, ukivutiwa na kitu unatamani kufanya kitu. So I was like nataka kufanya, yani kupitia zile shows wanazofanya ninazopelekwa moja mbili tatu nini, nikavutiwa tu from nowhere. Dream comes from nowhere. Yeah, so hivyo I just got interested na wao wanavyotembea, wanavyochange nguo, expressions wanazotoa, ikani attract na mimi I try, maybe I can do it.
Yeah.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo you're so proud kuwa ndani ya FTS, au sio?
Very proud.
Si ndio?
Ndio.
Inapush vitu vingi sana ambavyo Reni ana future ya kuvifanya, si ndio?
Vingi sana. Yes.
Bana papo, tunajua dance unajua ni tasnia kubwa kinoma, si ndio?
For sure.
Na watu wengi sana wanafanya dancing. Tumeona Kichuga Chuga amesema hamna sehemu ambayo watu wana place kama Via Via ambavyo the way ambavyo mnafanya, lakini pia ningependa kujua mnatumia nguvu gani, yani mnatumia nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kujua kwamba FTS wako pale Via Via na kuna kitu ambacho wanakifanya.
Tunatumia vitu vingi, mfano mitandao ya kijamii, lakini pia FTS ina website, kwa hiyo pia inatusaidia sisi kupush kazi zetu. Hivyo unapoenda kuperform unaoga na flyers za kutaka watu kama wanahitaji kujisajili na vitu kama hivyo. Lakini pia unatoaga muda ambao tunafanyaga kama like usajili, yani unafanyaga event kwa watu wanakuja, tunachagua watu ambao kujiunga FTS. Kama mwaka jana, mwaka huu tumefanya tukapata mdogo mmoja ambaye tuko naye sasa hivi. Umeona? Vitu kama hivyo.
Mmempata kwenye mausaili haya na nini, watu wanakuwa wanafanya demo.
Kwenye usaili, yani tulifanya event watu wakaja, watu wakafanya interview, lakini tukafanya interview tukampata dogo mmoja.
Unajua kati ya kitu ambacho mimi nakuaga na future sana ya kukifanya ni dancing, lakini mwanangu sijawahi kutoboa yani. Mimi toka niko sekondari huko nilikuwa napambana kinoma kudance na nini, lakini naona oh, mbona kama miguu ifunguki hivi. Hivi papo issue ya kudance, unaweza ukawa hujui kabisa kudance, yani it's like kwa sababu najuaga dancing ni talent. So you cannot have a talent ya kudance alafu ukajifunza ukatisha kinoma ukaja kuwa mnyama hatari.
Actually mimi ni kipaji kwangu. Like kuna watu ambao wanawajua wameanzia wapi, mimi ndo mtu wa kwanza kumtoa sehemu fulani na kumwambia njoo dance, na at the end sasa hivi ni dancer na ni mwalimu wa dance, na ni mmoja katika wa walimu wa FTS Arusha.
Alikuwa hajui kabisa.
Kwanza alikuwa fundi ujenzi, you can believe it.
Acha utani, carpenter.
Na ameanza 2015. Siku ambayo mimi namuona, kwa sababu before alikuwa tukienda kwenye performance ni mtu ambaye kila siku tukienda kwenye performance ni yupo. Tukiwa mazoezini ni mtu ambaye alikuwa rafiki yetu. Lakini nikamwambia, bwana mwanangu unakuwa muda wote uko na sisi, ni kwa nini usifanye mazoezi na ukaja kupiga dance unajua?
Mbona kama unaweza kutisha?
Ehe. Kaambia no Chris, unajua mimi bwana mimi ni fundi hivi na hivi, mwili wangu tayari uko hard, unajua viungo vyangu vishakoma. Kaambia no, njoo tupige mazoezi. Sasa hivi ni mwalimu ambaye mwaka juzi nilikuwa naye Spain miezi 6. Huwezi amini, ya miezi 6.
Spain.
Mimi na believe chochote ninachokihitaji unakifanya duniani. Mradi ukiwa wewe bwana, mimi nakihitaji na naweka nguvu yangu hapa nikijua hichi kitu. Unakijua.
Bana Reni, issue ya modeling. Hivi ili uwe model, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo? Yani it's like kuna baadhi ya characters ambazo kidogo mtu anatakiwa awe nazo. Wewe si tayari ushabobea kimtindo, unaelewa?
Yes, kwanza awe na confidence. Confidence ni kitu muhimu. Ukiwa na confidence, hata kama umekosea kutembea, utajikuta tu unaweza kutembea. Uwe attractive, ujue namna kujipangilia.
Hapo kwenye attractive hapo. Yaani maana yake kuvutia au inakuwaje?
Ukijua kujipangilia utakuwa attractive.
Attractive, yes. Yaani uwe na muonekano mzuri. Yaani kuna watu wanasema mimi mbaya siwezi kuwa model. Hapana, model sio sura. Kuvaa kwako, kutembea kwako, confidence yako ishakufanya mrembo na ushakuwa model tayari. So girls wanaogopa au mwanaume ambao anaona kama Nikiwa model nakuwa yani sijui wenzangu watanichukuliaje, maana wanaume ndio hivyo wanachukua. Amani zamani. Model ni kazi, wanaume wako huko pale pale. For girls, wengine wanasema like ufupi, hakuna mfupi, hakuna mrefu. Modeling inaenda kwa wote.
Si ndio? Hivi mshawahi ku out of kile nilichomuuliza Reni, mshawahi kushiriki mashindano yoyote kama dancers na mkaweza kuperform, labda mkafika sehemu fulani mkasema yes bana, FTS kuna kitu ambacho tunakifanya na watu wamekiona? Yeah, mashindano gani, ilikuwaje?
Tushashiriki mashindano Spain, tukachukua tuzo, tulikuwa mshindi wa pili.
Spain kabisa.
Spain kabisa, tulikuwa Madrid ndani ya miezi 6. Lakini pia tuna platform kila mwaka watu wanaenda Spain kwa sababu tumetengeneza tayari sehemu ya kuperform Spain. Tushashiriki mashindano Dance 100 100, tumechukua mshindi wa kwanza da. Tumeshiriki mashindano Arusha, tumechukua mshindi wa kwanza, ilikuwa tulikuwa tuna jina Makorokocho.
Dance Mia Mia mlikuwa mnatumia jina gani? Na Makorokocho.
Mimi nilikuwa Makorokocho, nilikuwa na wenzangu hapo wawili. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana, mashindano mengi sana nimeshiriki kama mimi, mashindano mengi nimeshiriki nikiwa na FTS. Tumeenda Zanzibar kwa mashindano, tumechukua Zanzibar mashindano. No. Ni sehemu nyingi tushashiriki sana.
E bana, tuko na Papo, tuko na Reni, si ndio? Lakini pia Papo ametusanua, kumbe huyu jamaa bana ashapita mpaka kwa kina Makorokocho kule, kama ulifuatilia Dance Mia Mia ambayo ilikuwa inaonyeshwa na East Africa kipindi kile kama sikosei. Vitu vilikuwa vingi sana. Kumbe walipitia Makorokocho, lakini pia amekwambia amefanya dancing sehemu tofauti tofauti kama Spain, lakini pia tumeona umeenda Zanzibar.
Sana sana. Tofauti, yeah.
Zanzibar nimeona shughuli za nimefuatilia, nawafuatilia, naona the way ambavyo huwa mna perform.
For sure. Yeah.
Kwa hiyo it's like bana Arusha kama tunavyoitaga Geneva of Africa, maana yake pia kuna vijana ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba zile talent zao, si ndio? Au talent walizonazo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuziongeza, kila kitu kinaweza kwenda fresh.
Yeah. Yeah.
Na nabaki kwa Papo hapo. FTS mna muda mrefu kidogo kwenye games, ndio?
Yeah.
Lakini pia tunajua competition ni kubwa kinoma.
For sure.
Kuna crew nyingi sana za dancing zinafanya poa, sitaki kuzitaja, lakini wewe unajua kwa sababu upo kwenye game muda mrefu. Mnahakikisha vipi mna maintain ile competition kuhakikisha kwamba mnakuwa pale top na mwezi kuonekana it's like kama ni kundi fulani la kawaida?
Watu wengi sana wanajua dance ni mwili wako. Hajui kama dance unaweza ukaiandikia story afu ukacheza kupitia story. Sisi tumebase hivyo. Sisi tunafanya kila aina ya dance. Sisi tunaweza tukachukua story yako kuanzia umezaliwa mpaka umekuwa, tukaifanyia dance ikawa kama unaangalia movie.
Tengeneza ka movie fulani.
Ehe. Yaani ukawa kama unaangalia movie ya maisha yako. Sisi tuna uwezo, ndio kitu ambacho kinatupa sana utofauti. Tumebase sana katika international dancing, like unakaa chini unaandaa kitu, hata ukimpelekea mtu poza, bwana nataka nifanye kitu fulani, akiangalia jinsi ulivyokiandika na performance itakuwaje, anakuwa curious kwa kuona hiyo show. Hiki kitu kilichoandikwa hapa kinaperformiwa vipi? Ndio kinachotupa tofauti sana na makundi mengine yote.
Kwa hiyo utofauti unakuja hapo, si ndio?
Creative. Yeah.
Creativity. Na creativity ni kitu cha msingi sana kwenye hizi harakati ambazo mnazifanya.
Hapo ndo sana sana. Kwa sababu yani natumia mziki mmoja, natumia mwili mmoja. Sasa nakuwa tofauti na wewe. Ndio ile swala la creativity hapo sasa. No. Unaweza tunaweka acrobatic ndani yake, unajua. Sasa tukashangaa mtu ambaye anaweka size za mwanamke, kumfanya mtu huyu mwanaume afanye size za mwanamke. Kwa unamchanganya mtu fulani, unajua even unajua.
Natembea na thriller pale, mtu anakuwa kama bana, sio mbaya. Reni, kuna issue ya kwanza umeanza kufanya modeling, si ndio? Umeshafika pale ambapo unataka kufika au kuna baadhi ya vitu unaona kabisa kuna vitu nataka nifanye ili nimfikie Kim Kardashian kama ulivyosema kwamba ndio role model wako, au kuna vitu fulani ambavyo bado kwenye game ya modeling sijafanya?
Yes, bado sijafika. Isingekuwa hapa kama nimefika. Like sijafika ila nishafika sehemu ambayo inanifanya nifike pale ninapotaka kwenda. So vitu vya kufanya vipo. Kwanza mpaka modeling tuijenge, tutakuwa tuwe wengi. Wadada wanajificha jamani, hawaji.
Na mtu saidie kutowaleta.
So the more tunatengeneza crew kubwa, the more tunaweza kufika mbali zaidi. Kesho kutwa mnaweza mkatuona ni vana sisi, but tupo nane, so we need more girls waje. Na pia kwenye mavazi, unajua mpaka unamtengeneza model anavaa, anatakiwa kuna yani nguo yote tofauti na wengine ambao anatengeneza. Kwa kama wewe unaweka mkono wa kushoto, unatakiwa uweke mkono wa kulia. Kama wewe unaweka mbaso mbele, unaweka nyuma. Kwa pia kwenye designing ndio inatuchukua muda kwa sababu inahitaji critical thinking kubwa ya kutengeneza nguo tofauti na mtu mwingine anaoitegemea. Yes. Ila kwenye kufika sehemu for real tumefika sehemu. So kupitia hawa na sisi pia tunapata chance ya kuonyesha kitu tulicho nacho. Yes.
Kwa hiyo kuna hatua fulani mmepiga, lakini mnatamani kufika mbali zaidi.
Yes. Tumepiga hatua ila bado hatujataka ile hatua tuliotoa, tunataka tuifikie.
Hivi Papo, game ya dancing mpaka sasa hivi this time around ishapewa heshima, yani inapewa heshima yake au kuna namna fulani ambavyo watu wanaona kama it's like mbona kama kawaida tu?
Yeah, for sure bado hajapewa heshima yake, unajua. Nahisi nje ya mikoa, nje ya Dar es Salaam hajapewa heshima yake vile inavyotakiwa. Kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, mimi nimetokea Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna makundi mengi sana. Kuna competition nyingi sana. Kila wiki kuna competition hivi na hivi, watu wanapata challenge. Utasikia Harmonize anataka kufanya video fulani, kwa anataka watu wafanye competition apate madansa. Kwa Dar kidogo, kwa Dar labda ni tatizo kwa Tanzania nzima.
Da watu wanaipa dance ionekanike, lakini value yake ni ndogo. Kwa sababu utakuta dancer anafanya dancing da na mimi nafanya dancing Arusha, nafanya dance moja lakini katika kipato ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu da mtu yuko tayari kufanya kazi hata kwa shilingi 10,000. Kwa sababu kataa shilingi 10,000, kuna mwenzako atafanya kwa shilingi 7,000. Unajua, kwa sababu simpo wengi. Kwa hiyo ile thamani ya dance haionekani kwa sababu mtu ni wewe unaambia shilingi 50,000, kuna mtu anataka atafanya kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo thamani ile hamna sana. Lakini Arusha thamani hiyo ipo. Mtu akifuata dance sababu anaanza kupiga hesabu, unaingia mazoezi saa ngapi, unakula saa ngapi, mtu wako anaandaa muda gani. Lakini kinachoangusha Arusha, hamna sehemu nyingi za kuonyesha hicho kitu unachokifanya. Simenielewa. Kwa da watu wanatoa nafasi za kufanya hicho kipaji chako lakini hawaipi thamani. Arusha wanaipa thamani lakini hamna sehemu ya kuonyesha sehemu nyingi ya kuonyesha hicho kipaji chako. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa sana kwa Tanzania. Lakini nashukuru FTS kama nilivyosema la kwanza, kwa nini tunaita academy? FTS hatutegemei sana kuperform kwenye mabao, kwenye mapromotion na vitu kama hivyo. Sisi tunaandaa event. Sisi tunaandaa event, tunachukua makundi mengine na perform, sisi tuna perform na kile tunachokitaka. Kwa hiyo FTS asilimia kubwa tu base kwenye ma concert, ma event ndio kinatupa ile hali ya kuishi sisi kama madansa na wasanii.
Kuna kauli mtu anaweza akaitoa akawachukulia sana poa dancers, akasema bana, tasnia dancing it's like ni normal sana, ni kitu fulani cha kawaida, afu kwanza dancers hawana hela, show zao zinakuwaga it's like kama za msimu hivi hivi. Mtu kama huyo unamchukuliaje? Afu it's like ukisikia kauli kama hiyo, how do you feel na unaizungumziaje?
Kwa sababu mimi career yangu ya dance na tangu nimeingia FTS, mimi mwisho wa mwezi napokea hata mtu wa serikalini ashiki hiyo hela.
Waambie sasa, ndo tunawasanua kupitia Siri za Kambi ili wajue kile kitu.
Unajua? Yaani dance kama dance, mimi napokea hata mtu wa serikalini anaweza asipate hiyo hela. Unakuta mtu anaongea kwamba dance haikulipi chochote, afu hata Kenya hajawahi kufika.
Watu wamefika Spain,
Nishaenda Spain mara ya tatu kwa sababu ya dance. Utakuta mtu anaongea dance haikulipi chochote, hata cheti cha darasa 7 hana. Mimi na diploma ya dance. Sasa unasemaje mimi sipati hela sasa?
watu wameingia darasani, watu wamesoma.
Unasemaje mimi sipati hela? Hiyo vitu vinatokea sana, mtu anazungumzia bwana, mtu fulani anapata hela nyingi sana, unajua anapataje hela? Mtu fulani anafanya kazi aingize hela, unajua kwa nini anafanya kazi aingize hela? Ingia ndani uone sisi tunaishi vipi. Angalia hii jinsi alivyo. Angekuwa apate hela kwenye umoda, apate hela kwenye sanaa, angekuwa anapendeza kama hivi.
Asingekuwa hivyo bana. Si unaona mtoto anaonekana kabisa vile ambavyo.
Semaje sasa tupate hela mani? Sisi tunapata hela za kutosha maisha yetu na kutengeneza familia zetu na kipato kinaingia, kipato kizuri sana.
Bana, tasnia dance ina mkwanja, si ndio? Watu wanakula maokoto.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Papo anakuambia kwamba ni mtu ambaye of course anajivunia kuwa dancer, kuwa ndani ya FTS kutokana na kile kitu ambacho kimehappen mpaka this time around.
Mimi najivunia vibaya mno yani. For sure.
Lakini pia Reni amekuambia Reni hawezi kuwa mrembo hivyo apendeze hivyo kama na hamna maokoto, si ndio? Lakini pia bana, mimi niwape shout out sana kutokana na kile kitu ambacho mnakifanya.
Yeah.
Nimejaribu kuangalia show zenu za ambapo mnafanya, lakini pia ni watu ambao mko serious sana na kile kitu ambacho mnaweza kukifanya. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una talent, unaona it's like kama mieyusho hivi, mbona kama siwezi kutoka, mbona kama siwezi kupata mkwanja kutokana na kile kitu ambacho I wish ningekifanya kupitia tasnia ya dancing. Papo ameweza kutusanua hapa na tuko na Reni pia ameweza kutuambia vile vitu ambavyo huwa wanavifanya. Tunamaliza, si ndio? Reni, umeniambia out of modeling, lakini pia unavalisha watu, si ndio? It's like una design watu. Mfano kama mtu unataka kumvalisha, it's like unazingatia nini kuhakikisha kwamba huyu mtu unamvalisha vazi hili alafu anaweza aka look smart according to kile kitu ambacho anataka kukifanya au according to the way ambavyo anataka kutokea hiyo siku?
Kwanza unaangalia na muonekano wa mtu. Wewe ni mfupi, so lazima utafutie nguo inaendana na wafupi. Also nitaangalia na occasion unaoenda. What are you going to do? Is it party, interview au ni maonyesho, wedding, whatsoever. Umeona? If it's birthday, kuna namna birthday girl anavaa. Kuna namna na mtu wa harusi anavaa, si ndio? Yes. Kwa unaangalia muonekano wa mtu. Kwanza rangi yake ya ngozi ni ikoje? Mtu mweusi huwezi kumvalisha kitu cha njano. Afu it's mfano tuseme ni mchana. No. Mtu mweusi ana nguo zake, mtu brown ana nguo zake pia. Kwa hiyo ukiangalia kimo cha mtu, rangi ya mtu, occasion anayoenda, utapata picha like huyu akivaa hivi atakuwa smart.
Bana, so mbaya, hii ni Siri za Kambi IATV with MC4A, that's my name. Tunaenda kumaliza kabisa. Nilikuwa na mwanangu Papo pamoja na Reni. Na tunaenda kumaliza kama hivi. Unajua ni watu ambao mko ndani ya FTS kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Mimi ningependa pia ujue siri ambayo Reni haijui na Reni ajue siri ile ambayo hauifahamu, si ndio? Mimi natamani Reni umwambie chochote Papo, si ndio? Kitu fulani ambacho unaki appreciate sana kutoka kwa Papo, alafu Papo utamwambia Reni kitu ambacho unaki appreciate sana kutoka kwake, kwa sababu inawezekana hakifahamu na wewe pia ukifahamu kile kitu ambacho ana appreciate.
Yeah.
Ladies first, si ndio?
Yeah.
Tunaanza na Reni, atuambie, uzungumza na Papo sasa, alafu mimi nasikiliza kile kitu ambacho kitakuwa kinazungumza.
Okay?
Sawa sawa.
Mimi na appreciate support yake. He's so supportive. Hata kama ajui kuna muda anaweza ukaongea ujinga lakini nishakuwa support kwenye akili. Unajua nilikuwa na mawazo fulani, huyu anaweza akaropoka, ah bana, nasema ah basi nitafanya hivi. You get? Yes. He's caring. Ana care kwa ndugu, yani Crew nzima. Like, oya bro, leo tuna njia kuleni nalipa. Umeona? So supportive. Yani kila mtu lazima atamsifia hapo.
Mzee wa kulipa bili.
Yes. Au tunaenda sehemu fulani na ule haitoshi. Twende nizo nazo iliyobaki niachie. Mpaka unakuwa na raha kufanya kazi na mtu kama wewe. Yes, he's so supportive. Hapo tunamappreciate kwa hilo. For my side namappreciate sana kwa support yake.
Oh, ulikuwa unajua hilo?
Hapana.
Basi msanue na yeye nini ambacho unakiappreciate kutoka kwake kwanza umemfahamu toka ameingia FTS mpaka this time around tunaenda kumaliza.
Mimi kitu ambacho nakiappreciate since day one namuona Rain anakuja FTS. Cha kwanza mimi ni mtu ambaye huwa nikimwangalia tu mtu huwa namuona wangu ya mbali sana kwamba huyo amekuja hivi. Kesho akiwa hivi atakuwa atafika sehemu fulani. Unajua? Ndio huwa nachokitu. Kwa nini nilifikiria hivyo? Alikuja baba tu papo, kwa nini msivae 1 2 3? Umeona? Lakini na tayari mimi nilikuwa nishaweka expectations zangu kwamba show hii tutafanya 1 2 3, tutavaa hivi hivi na hivi na hivi. Lakini mtu ambaye aliniambia kitu ambacho hata madansa wengine hawakufikia hicho kitu, unajua. Sikufichi kitu alichosema yeye na baadaye ukifanya sisi hapa. Mimi nikikaga mwenyewe nyumbani huwa na summarize kila kitu ambacho kinaendelea kwenye crew. Vitu ambavyo kwenye ile bana boxing, modeling, dancing inaendeleaje, pia huwa na msummarize mtu mmoja mmoja. Unajua. Sio muda ambao umefika sasa naanza kumsummarize Rain, nikaona vitu vingi sana ambavyo vimetokea, ni muda mwingi sana ambao vilikuwa tunavihitaji tumevipata kwa wakati huu. Kwa ni mtu ambaye mimi kwangu cha kwanza nampa heshima anachokifanya. Alafu cha pili ajue kabisa kwamba mimi katika sehemu ya umodo, yani namuona mbali, alafu vitu vingi sana mimi naviandaa kupitia yeye.
E bana, Papo anamuona mbali sana Reni kupitia modeling, lakini pia Reni anasema ni kitu ambacho anakiona kwa Papo ni mtu fulani ambaye anasupport sana vile vitu ambavyo anafanya kama kiongozi wa FTS, lakini pia mzee wa kupay bill. Bana wewe kuleni bana, mimi nitalipa, alafu kile kitu kinaweza kwenda fresh. Mimi nilikuwa na washikaji zangu Papo pamoja na Reni.
Thank you so much.
Bana bless up sana, mimi nakubali sana mnachokifanya.
Asante sana.
Endeleeni kupush, au sio bwana? Mimi nitakuja bana nije kudance kidogo kuhakikisha kwamba na mimi naendelea kuwa mbabe kwenye ile harakati.
Karibu sana. Rafiki ya nikaja hapa ni moda, lakini sasa hivi ana dance.
Ana dance. Sasa mimi nikija nataka kudance tu. Si mnaweza mkanifundisha na boxing.
Imeisha baba. Yaani imeisha baba. Kila kitu napata. Actually pia mimi mwenyewe pia ni mwalimu wa boxing.
Si ndio? E bana Somba, tuambie mnapatikana vipi kupitia mitandao ya kijamii chap chap ili tuweze kufinish kabisa kile kitu kinaweza kwenda fresh.
Yeah. Instagram napatikana kama fts_crew.tz Instagram, lakini pia unapatikana kwenye website. Website ukiandika FTN from the street, usiruke na usiache nafasi, andika tu from the street tz.wordpress.com, utatupata sisi kupitia mitandaoni.
Si ndio?
Yep.
E bana, shout out kwenu sana. IAA TV tumeenjoy kinoma kusikia na kile kitu ambacho tumeweza kubonga, si ndio?
Thanks so much.
Siri za kambi IAA TV with MC 48, that's my name, lakini nyuma ya kamera alikuwa 1H na washikaji zangu wengi sana ambao wamehakikisha kila kitu kinaweza kwenda fresh sana. Thank you for your time.